It is finished.
Hey, mama.
Miaka ila we mtoto. Haki ya Mungu umenilisi. Si mjukuu wangu. Karibu jamani mjukuu wangu. Karibu, njooni mkae. Njooni mkae jamani. Mjukuu wangu huyu nilikuwa namfikiria kweli. Sogea mjukuu wangu hapo. Njoo nikupakate mjukuu wangu jamani.
Nataka kukaa mwenyewe.
Hamna shida.
Mama.
Alafu mwanangu, haya usimvalishe mtoto. Haya ni mabalaa haya. Na huyo mtoto atampiga macho watu usda. Umeona? Sio kuwa unamvalisha valisha hivi anapendeza, makoti ya rangi, usimvalishe mtoto.
Unga nikae. Mama, sungenisikiliza mama.
It is finished.
Subiri, subiri, hapa nipo na mjukuu wangu. Niko mjukuu wangu, sikia, mimi ni bibi yako. Usiniogope. Yaani hapa kwanza nimeandaa kuku huko ndani. Nimenunua pizza, mabaga, kila kitu kwa ajili ya mjukuu wangu.
Mama, nisikilize basi.
Yaani nilikuwa mwanangu, wewe umeshakomaa, umeshakuwa. Sasa hivi acha mjukuu wangu ale raha au unamwonea wivu?
Sasa ungenisikiliza basi hata kidogo.
Sawa. Na kaka kofia umependeza mjukuu wangu kama kafande sele. Alafu unapenda nini? Chocolate, bichkuti?
Mama basi. Lakini mama.
Subiri niongee na mjukuu wangu. Kila siku nilikuwa nakwambia mwanangu tafuta mtoto, umenificha mpaka umezaa mtoto kakua ndio unakuja. Mjukuu wangu. Sasa hapa babu yako katoka. Lakini akija atafurahi. Kuna mbuzi kule nyuma.
Sasa mama sunisikilize, mama sunisikilize.
Nakwambia atakuchinjia. Naongea na mjukuu wangu, wewe umeshakuwa. Tulia. Eti mjukuu wangu. Alafu nakwambia naenda kufanyia shopping leo.
It is finished.
Leo nakufanyia shopping.
Lakini mama sungenisikiliza basi hata kidogo.
Aya, ongea. Aya, nakusikiliza mwana kudeka.
Sawa. Mimi ni kweli nimekuja, nimekufanyia surprise nzuri.
Ya mjukuu wangu, yani nimefurahi sana.
Umefurahi kweli mama yangu.
Sana.
Lakini sasa huyo hapo sio mjukuu wako.
Kwa hiyo umebeba mtoto wa jirani, sio? Shuka, toka. Kwa hiyo umeanza kuiba watoto wa majirani.
Mama,
Nakuuliza, yaani unashindwa mwanangu, nimeshakwambia wewe una kizazi. Zaa mwanangu, unaenda kubeba watoto wa majirani, unaniletea.
Mimi sijakataa kuzaa au sina kizazi, ila basi naomba nisikilize nimalizie.
Sasa kwa nini uiba watoto wa majirani? Haya, ongea. Umalize uondoke na huyu mtoto wako huyu.
Huyu hapa ndo mkwe wako.
Mama, mimi mkwe wangu ni huyo hapa. Mkwe wangu, mama mkwe wangu wewe hapo.
Ndio. Kwa hiyo naomba tu utupokee mamangu, tumekuja sisi wanao.
Nini? Hebu subiri kwanza. Subiri sije kusikia. Kwamba
It is finished.
Huyu ndo mkwe wako, yani mume wangu mimi.
Yaani wewe ndo mama.
Wewe. Unaweza ukatembea na huyu mwanangu? Huyu mwanangu mnafanana? Mwanangu, umekosa wanaume, umezunguka Dar es Salaam, Arusha, Moshi, wapi? Umekosa wanaume ukaleta hiki kiandunje? Hiki kiswaswadu. Huyu si msukule huyo mzimu. Eti wewe ulikosa wanawake wengine?
Mume wangu mama huyu.
Uliwakosa? Naomba unyanyuke.
Wewe ndio umekuja kunidhalilisha hapo kwa mama.
Akuzalilisha wapi wewe? Umekosa wanawake wengine? Huyu mwanangu yule. Unafikiri mimi ni wa mchezo mchezo? Mnafikiri mimi ni wa mchezo mchezo? Ondokeni. Beba. Wewe panyabuku wewe. Usiniletee wanaume wasiokuwa na maana hapa. Unaweza
Lakini sio vizuri, sio vizuri mama.
beba na nguo, usiniachie balaa.
Sio vizuri.
Shenzi kabisa. Ni laana tu. Unaweza ukaenda kuleta kitu kama hiki. Eti mume wangu, hata aibu bwana. Hata majirani hapa tutamtangazaje wewe mwanaume? Pumbavu kweli, eti mkwe.
It is finished.
Uniharibia siku kweli, na nilikuwa naenda Kikoba hapo. Shenzi na ndala zenu na waloga. Shenzi kweli.